The playlist.
E bana Sanchi, inakuaje kama kahawa mzima?
Yeah, mzima kabisa.
You good?
Yep, I'm good.
Uko sawa?
Niko sawa.
How you doing? How you feel?
I'm fine.
Au sio?
Yes.
Kwanza hongera sana, nimeona umependeza, umewaka kibabe sana.
Thank you.
Nguo fulani hivi ya purple. Unajua kwa nini nimekwambia umependeza? Kwa sababu Times FM rangi yetu ni ya purple.
Okay.
Kama unavyoona humu studio ndo logo yetu mpya, ndo mabadiliko haya, na leo pia ni birthday ya Times FM miaka 18.
Wow, congrats.
Yeah.
Nice.
Asante sana.
Okay.
Rangi ya purple unaionaje kwako wewe? Kwa nini umeamua kuvaa purple?
Ni rangi nzuri, naipenda and inakufanya unukia vizuri, so yeah.
Oh yeah? Na hizo nywele ni nani hizo amehusika kucha? Nimeona vitu vinameremeta vinawaka.
Kuna watu wengi, kila kitu kina mtu wake hapa, kwa hiyo yeah.
Okay.
Kucha sehemu nyingine, nywele sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Na kwa wiki, kwa mwezi kucha unafanyaje? Nywele unafanyaje?
Kucha tuseme mara mbili kwa mwezi.
Okay.
Yeah, nywele mara tatu, mara nne, depends.
Tuta. Kwa mwezi.
Yeah.
Aha. I like that. Sawa, so katika ile list ya ngoma tano ambayo unaibonyeza leo, utabonyeza kwanza ngoma ya kwanza au sio? Then tuje kuendeleza mastori kibao ya.
Okay.
Ni ngoma gani katika ile list ya ngoma tano ambazo unazozikubali sana?
All right.
Ni ngoma gani ambayo unaanza kuibonyeza na kwa nini unaichagua hiyo ngoma? Alafu tuje kuendeleza mastori kibao.
Okay, kwa hiyo naweza nikachagua randomly.
Randomly at no particular order.
Okay.
Yeah.
Napenda kuanza na Weusi na Liamsha Dude.
Weusi. Kwa nini Weusi na Liamsha Dude?
Yeah, kwa sababu this is my first time here, so yeah, nataka kuliamsha.
It is. Au sio?
Uh-huh.
Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, Sanchi World, she's right here. First time analiamsha dude mpaka 12 kamili jioni. You already know, eh? Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, to running this one minute, the baddest boy, Omari Tambwe aka LilOmmyTV, nipo na Sanchi World SANCHOKA.
Yep.
SANCHOKA ndo jina lako halisi au ni jina tu la brand?
Ni nickname.
Nickname.
Yeah.
Okay. Na ile Sanchi World inakuwaje pale?
Nimefupisha kwa sababu like marafiki zangu wengi wa nje hawawezi kutamka SANCHOKA, so
Wanakuita?
like Sanchi.
Okay, Sanchi.
Yeah.
Lilikuja na nini hilo Sanchi?
I just short. Ni short ya SANCHOKA.
Okay. Na ni jina lako ambalo ni la brand.
Yeah.
Jina lako halisi ni lipi?
Jane.
Jenny.
Yeah.
Okay, exclusive right here. I like that. Watu wengi sana wanakuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Snapchat, kwenye Twitter, kwenye Facebook and stuff like that. Tuambie kwa kifupi kuhusiana na wewe. Sanchi ni nani? Background yake a little bit.
Okay.
Yeah.
Mimi ni Mchaga.
Yeah?
Nimezaliwa Moshi, nimekuwa Moshi, so yeah. And what else?
Umezaliwa Moshi, umekulia Moshi.
Yeah. And yeah, sasa hivi naishi Dar.
Yeah. Na da unafanya biashara. Nimeona kuna ile kitu inaitwa katika Instagram yako pale juu kwenye profile umeandika CEO wa Golden Eyes Traders. Ni kampuni yako inahusiana na nini?
Yes. Inahusiana na vitu vingi, ina fashion, ina mambo ya events na entertainment, yeah.
Okay. Kwa nini ni fashion? Inaonekana unapenda sana fashion. Kwa nini fashion?
Yes, I love fashion. Nimekuwa nimependa fashion toka zamani, so naona ndo kitu kinanivutia zaidi. Yes, kwa hiyo naona nifanye kitu ninachokipenda.
Nani alikuinspire kwenye upande huo wa fashion?
Inspiration ziko nyingi. Kim Kardashian, Beyonce, like a lot of people wameinspire.
Okay.
Naomi Campbell.
Naomi pia eh?
Yeah.
Sasa katika hiyo kampuni yako ya Golden Eyes Traders iko hapa Dar es Salaam na kuna modo tayari ambao upo nao?
Yes. Hapana, sijaanza kufanya model bado.
Hujaanza kuchukua modo bado.
Yes.
Mtu akitaka kuingia inakuwaje sasa?
Kuna project naiandaa sasa hivi. Kwa hiyo labda next month hivi naweza nikaanza kuchukua models wa kike na wa kiume, yes.
Okay. Wa kike na wa kiume.
Yeah.
Okay, I like that. Okay, Sanchi, nataka nielewe the way ambavyo mashallah Mungu amekuumba and stuff like that, wa moto zigo fulani hivi la hatari sana.
Yes.
Unapata usumbufu sana DM eh? Vishikaji vinakusumbua sana.
Yes, a lot.
Una handle vipi hiyo situation?
Nimeshazoea, kwa hiyo naona tu kawaida. Yeah.
Na wengine wanaambulia chochote kitu?
Hapana.
Eh? Washikaji wao wanaambulia nini wakikufuata DM wakianza kukuambia mipango mipango ile?
No, sijibu DM kwa sababu ziko nyingi sana. Yaani nikianza kujibu sitaweza kumaliza. Kwa hiyo naziachaga tu.
Okay, are you in a relationship? Upo na kwenye relationship?
Hapana.
Okay, manake kama ungekuwa kwenye relationship jamaa angekuwa anakufa. Kwa nini Kwa hiyo umeamua kuwa single tu.
Yes, niko single.
Okay. Now what are you looking kwa a guy? Kwa mvulana unaangalia vitu gani, like ndo vigezo vyako vya moto? Let's say 5. Vitu vitano ambavyo you're looking for a guy.
Awe simple. Awe mwelewa. And awe ana upendo. Yeah. Vitu kama hivyo.
Awe simple, mwelewa na mwenye upendo na pia awe na mkwanja, maanake you are very expensive. Mbona huja mention hiyo?
Yeah, akiwa nayo itakuwa bonus. Kwa hiyo
Na pia awe na nani?
na nini?
Eh? Na nani pia?
Nini? Hamna.
Akiwa kawaida kawaida.
Kawaida tu.
Kawaida tu eh.
Yeah.
Wewe uangalie mambo mengi sana.
Mm-mm.
Watu wengi wanaona wewe you are very expensive, una gharama sana, unanipata? Ndege kwenye pipa, first class, business class, mara umesafiri, umeenda South Africa, umeenda nchi za nje and stuff like that. Bongo haukai ukai sana hivi. Na wengine wanahisi kama vile kuna mjamaa ambaye ndo kuna sponsor yupo. Ina ukweli wowote hiyo issue?
Hapana, sio kweli. Yeah.
Sasa hiyo lifestyle ya kwako kuwa that expensive inakuwaje?
Unajua nje, like kama nchi nyingine wanathamini like models, like curvy models and all that. So wanaweza kakuita who host event fulani and yeah, kwa hiyo lazima wakukatie business class and all that and wakutreat vizuri. So yeah.
Oh. So hizo ni kazi.
Yeah.
Na hizo kazi huwa zinakulipa sana, ndo ambazo zinakufanya unaendesha life yako?
Yeah, they pay good. Yes.
Okay. Kwa hiyo hizo ni za nje. Za ndani hapa mbona kama huonekani sana?
Ndio najitahidi kuonekana.
Kwa nini nje sana? Ha? Una management yoyote ambayo upo nayo?
Haiko hapa.
Ipo?
Ipo Ghana.
Ah, kwa unafanya kazi na management ya Ghana ambayo ndio inakuwa inafungua hizo connection stuff like that.
Yeah. Yes.
Okay. Na katika kampuni yako lini itaanza kuwa serious hapa Bongo? Umeniambia bado hujaanza kuchukua modo, lakini utachukua modo wa kike na wa kiume. Lini itaanza kuwa serious kwenye business hapa Bongo?
I'm saying starting like next month kwa sababu kuna vitu nataka kutengeneza like kama products fulani hivi. So yeah.
Okay, unakuja na product zako mwenyewe?
Yeah.
Okay. Ambazo zitakuwa ni
Not now, siwezi kusema sasa hivi, baadaye.
zitakuwa ni nguo fulani hivi za nani? Let me guess.
No.
Sio nguo zetu zile.
Zipi?
Zile za kwenye ma swimming swimming sana hivi nini?
No.
Sio hizo.
Utaona, usijali.
Okay. Sawa. Watu wengi pia huwa wana kufananisha wewe na models wengine wa Afrika Mashariki katika umbo lako, na pia wanaangalia pia models wengine katika umbo lako na models wa nje, au sio? Na wengi wanakuwa wanasema kitu kama ya kutengeneza. Hiyo kitu ni ya ukweli hiyo?
Yeah, ukweli.
Is it for real? You got it from my mama, huh?
100%, yes.
Ulipata kutoka kwa nani?
Mama.
Mama give it here.
Mama, grandma wote, yani uko mzima wako hivi.
Wa moto. Inakusumbua pia sometimes jinsi ambavyo wanaume wanakusumbua kuwa na mzigo huo, kuwa na chura huyo.
Zamani ilikuwa inanisumbua wakati ndo nimesha like nimevunja ungo na kuwa kwa. Lakini sasa hivi nimezoea, yani ndo hali ninayoishi nayo kila siku. So yeah, I'm used to it.
Na unapenda pia wanaume wao wanakufatafata.
Amna, inatokea tu.
Nasikia kuna wanaume wengi sana, wengine ni mastaa wa kwenye mziki, umewapiga nyundo sana Instagram kwa sababu ya VDMDM. Especially wakianza story zile.
Yeah, inatokea.
Kuna watu wamekula nyundo sana eh?
Yeah.
Okay, so right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine ya pili na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Okay, sasa hivi no Wild Thoughts ya DJ Khaled, yes, na Rihanna.
What thoughts? Kwa nini?
Ni ngoma nzuri. Yeah, wameimba vizuri, so I like it.
Okay. Katika mastaa wengi Bongo, kuna star yote yule ambaye una crush naye, unamuelewa, unamzimika, you're like, damn, oh my God, look at that guy?
No.
Hamna?
Nawapenda tu, yeah.
Really? Hata mmoja?
Mm-mm.
Hata kupitia pitia hivi, hata kwa bahati mbaya.
Hapana.
Hauna crush naye mtu hata mmoja?
No.
Okay. Is it true?
I used to have before, like nikiwa shule bado.
Ah.
Yeah.
Ndo yule nani yule?
Nini?
Eh?
No, ilikuwa crush tu, hata sijai kumuona live mpaka leo. Like ilikuwa ni crush.
Ni nani huyo?
Joh Makini.
Joh Makini, eh? Ulikuwa na crush naye? Hamkuwahi kutokea?
No.
Okay. Kwa nini hukuwahi kushare feelings zako kwa mwamba?
It wasn't like serious, like nilikuwa na muadmire tu. Yeah.
Okay.
So Joh Makini hata mwenyewe alikuwa ajui, leo ndo anajua hapa kwenye the playlist. Hukuwahi kumchana eh?
No.
Okay. So exclusive right here. Mwamba, lakini Mwamba si yupo single eh? Si ndio? Na Sanchi naye yuko single. So hiyo ilikuwa ni way way back wakati upo Arusha.
Yeah, wakati niko shule, yes, secondary.
Okay. Of course naye pia anatokea huko huko na nini. Vitu gani ambavyo umekuwa una admire kwa Mwamba, kwa Joh Makini?
Unajua kwa upande wa kule, yani kila mtu anampenda. So ilikuwa ni it's a normal thing. Yani kama niseme darasani tulikuwa tunampenda wote yani. Kwa hiyo
Mlikuwa haikuwa inatokea fight hivi between you two girl nani girls nini? Kila mtu anasema unaikumbuka ile ngoma ya Monica na Brandy, The Boy Is Mine?
no. Yeah.
Iliwahi kutokea situation kama hiyo?
No. Tulikuwa tunampenda tu wote, yeah.
Haijawahi kutokea. Okay. Sawa. Ni kweli uliwahi kukutana na Idris Sultan South Africa kwenye moja ya tuzo fulani hivi kubwa za MTV, alafu Mnyamwezi kama akukutokea hivi, alafu kaona kama ni shy hivi ukampiga kibuti nini, hukupay enough attention?
Okay, tulikutana kweli, but hatukuwahi kuwa na kitu chochote. Like just normal friends. Yeah.
Hukuona kama jamaa na vigezo vyako eh? Au kupenda?
No, he's more than like, yani ni anafaa zaidi kuwa rafiki zaidi ya kitu kingine, yes.
Okay. Baada ya pale nasikia mkaenda hotelini nini, ina ukweli huo?
Tulikuwa tunakaa hotel moja, so like tukiwa tukirudi lazima tushikie, lakini kila mtu akawa anakaa sehemu yake.
Okay.
Yeah.
Lakini nasikia jamaa alikuwa anakumezea mate.
Sijui but hakuwahi kusema, kwa hiyo yani ilikuwa ni kawaida.
Basi Idris alikuwa anatusumbua huku. Unanipata bana. Okay, so katika Bongo umeniambia hauna crush, then umeniambia crush wako alikuwa ni Joh Makini, then kwa Idris ilikuwa tu ni story za hivyo. Mbele je au Afrika, nani unamuelewa? Una crush na nani?
Idris Elba.
Idris Elba. Okay. I like that. Sawa, jinsi ambavyo unaposti sana videos, clips kwenye mitandao ya kijamii, sometimes una twerk, unaonyesha, unanielewa, ufundi ambao Mungu ameufanya kwako and stuff like that. Wazazi wanachukuliaje watu wako wa karibu?
Wanachukulia kawaida. Aya, hamna mtu ana panic.
Okay. At first walikuwa hawakuambii kitu hivi mwanzoni na nini?
Yeah. Yes, at first ilikuwa like kama mtu anatoa like kushauri au anaku hivyo, but baadaye wamekuwa wanaona tu, ah, okay.
Uliweza kuwa convince vipi mpaka wakaja kuelewa hiyo ni lifestyle yako, ni mambo yako?
Wameona vitu vyangu vinaenda like, so unajua mzazi akiona unafanya kitu alafu ulikuwa unataka kuwa hapa leo na kesho uko hapa umepiga hatua, so anaona tu like okay, ngoja nimuelewe.
Okay.
Yeah.
Lakini ulitumia nguvu sana kuwa convince au ilikuwaje?
No, haikuwa nguvu sana.
Okay. Sasa imetokea situation, amedondoka hapa, let's say Alikiba, then akadondoka Diamond. Alafu inatakiwa udate na mmoja kati yao. Ungedate na nani?
Mungu wangu. Alikiba.
Alikiba. Okay, bonyeza ngoma nyingine then mastori kibao yaendelee.
Okay, Show Me.
Show Me.
Yes.
Show Me ya nani na kwa nini?
Yeah, Rich Mavoko na Harmonize.
Okay.
Yes.
Kwa nini unaipenda hii ngoma?
Ni ngoma nzuri sana.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
Dream car yako wewe ni nini? Gari ya ndoto yako.
Evoque, I think.
Vogue.
Yeah.
Kwa nini unasema you think?
Nazo nyingi kwa hiyo nafikiria ambayo at least yes.
Okay. Kwenye kitu ambacho nimegundua kutoka kwako, mara nyingi sana una badili badili namba za simu.
Yeah.
Inatokana na usumbufu ambao unaupata kutoka kwa wanaume?
Yes.
Okay. Umeshabadili namba kama ngapi hivi?
Toka lini yani tuanzie hapo?
Eh?
Okay, kwa mwaka huu nimeshabadili kama namba 3 hivi. Yes.
Okay. Wanaume wanakusumbua sana.
Yes.
Kwa hiyo kubadilisha namba ndo kitu ambacho unaamua ukwepane nacho. Haijawahi kutokea mtu yoyote yule amekugusa hivi akarusha karata nayo kawaka, ukatokea kumuelewa? Kuna wana wana sound.
Na sasa hivi wana kawaida tu.
Sasa hivi kawaida.
Yeah.
Ni lines zipi au mistari ipi ambayo mwana akianza tu kuongea na kukata kabisa? Yaani kama mchizi anakutokea akianza tu sound unasema hapa sio hapa. Kibuti faster akianzaje?
Okay, akianza labda itanichukua muda kufikiria.
Asi unajua umeshakutana nao wengi.
Okay, yeah, unajua kuna okay, namna gani anaweza akasema like nakupenda, like mtu akikwambia nakupenda kwa mara ya kwanza naona kama tu ananidanganya.
Mwingine akianza kuambia mimi na pesa na magari na nini.
Yes, zile show off pia ndo zinanikata kabisa.
Zile show off, eh?
Yeah.
Hizo show off sio kwamba ndo unawaka hizo.
Hapana.
Mwingine nilisikia alikutumia DM ya pesa zake ziko kitandani. Ni kweli? Jamaa alichukua picha eti akakutumia DM ili uone kwamba ana mawe.
Wanatumaga za aina tofauti.
Okay.
Yeah.
I like that. E bana Sanch, kwenye kitu ambacho mimi nimekuja kunotice kwako, unapenda sana picha. Simu yako inajaa sana kwa picha ya na videos ya.
Yes. Yeah, ni kweli.
Sasa katika hizo videos hizo na hizo pictures, kuna zile ambazo unakuaga upo hotelini, una twerk, na zingine upo hotelini umeweka pozi fulani tu hivi la kinyama, likes kama 10,000 hivi mpaka Instagram inakuaga kama inazima hivi. Unanipata? Watu wanataka kuja kujionea mambo yao. Ni nani huwa anakupiga zile picha zile?
Ha, watu wengi wanipiga. Mwingine wa photographers, zingine zinapiga tu za marafiki.
Unakuwa kuna zile za simu zile, unakuaga na nani studio? Ndo jamaa au
Ah, inawezekana marafiki au unamwomba mtu anipige. Kama niko hotelini, yes, saa nyingine naomba hata wafanya kazi.
wa hotelini? Wafanya kazi wanaume, una twerk vile?
Yeah. Yes. Yeah.
Utakuwa umeachisha kazi wafanyakazi wengi sana hotelini. Sio kwa twerking zile.
Amna.
Mood ya kutwerk vile inakuwaje?
Inatokea tu. Yeah.
Baada ya kuwa sasa una twerk vile, upo na photographers, huwa wanakuambiaje? Unawasumbuaje huko ndani?
Kama kwa photographers haina shida kwa sababu wao unajua akiwa wameconcentrate kwenye kazi.
Sio kwa kina Beni hawa. Umeona mpaka wameanza kujibadilisha rangi nywele nini?
Like
Kina Beni.
yeah, wakiwa wamefocus kweli, hawezi kukuangalia like
Beni last time. Beni last time alikuja hapa na HAMISA MOBETO, hakuwa na hiyo hairstyle. Ameona leo umeshuka amekuja na hiyo hairstyle.
Ya moto.
Ya moto hiyo, umeona? Unamuinspire. Na ndio maana siku hizi hata zile picha za harusi harusi apigi tena, siku hizi ni wewe tu.
Okay.
Nimeona ile compilation yenu mmeenda beach nini, na wafuatilia na waona. Na ndio maana Beni siku hizi hata picha zangu hatumi. Yuko busy na wewe tu. Anyways, hali inakuwaje pale? Kama mpo location, mpo vile hotelini nini? Wao washikaji wanakuambiaje? Manake hiyo shughuli inakuwa sio nzito.
Yeah, wengine wanakuwa ni wakati mgumu kwao, but yeah, wanaelewa.
Ishawahi kutokea mwana na kufungukia bana, vipi? Kwenye hizo picha zako na hizo twerking zako.
Yeah, inatokea.
Unafanyaje sasa? Wewe unawabariki wana.
Hapana. Unampotezea sababu unamwacha kwanza akae mwenyewe afu baadaye.
Lakini usumbufu ndio unakuwa umeuanzisha sasa.
But it's not my fault, inatokea sasa mimi nifanyeje?
It ain't your fault. Unaenda kumtafuta mfanyakazi wa hotelini huko, unakuja unampa tukio hilo. By the way, niliona una twerk kwenye ile ngoma ya Rich Mavoko ile.
Yeah.
Kwa yule alikuwa ni mfanyakazi wa hotelini.
I know walikuwa marafiki zangu.
Marafiki zako.
Yeah.
Kwa nini mara nyingi unapenda kupiga picha za hotelini, kwenye ndege, beach beach, sehemu hizo tu, mikato hiyo tu?
Amna, inatokea tunapiga picha sehemu nyingi.
Okay. Sawa, bonyeza tena ngoma ingine then tuje kumaliza stories za mwisho mwisho. Naona time ina run so fast.
Okay, Davido, If.
Davido If. Kati ya Wizkid na Davido ingekuwa udate na mmoja kati yao, ungedate na nani?
Davido.
Davido, eh? Bado ngoma moja, ngoma gani kutoka kwa msanii gani na kwa nini? Eyo Sanchi, nywele zako zina cost kama shilingi ngapi hivi?
Yes. Kama milioni 1.5 hivi.
Kama milioni 1.5.
Yeah.
Na unabadilisha mara ngapi?
Kama mara tatu hivi, mara nne.
Okay, depends.
Depends. Yeah.
Katika location zako zote za photoshoot zile ambazo mnaendaga beach au hotelini na nini na nini na nini, au photographers hawa, pale mwanzo ulikuwa unaniambia wale wa hotelini and stuff, photographers hawa hawajawahi kupata usumbufu wowote ule wakakuwakia? Maanake sio kila photographer ni professional.
Hapana, haijawahi kunitokea. Haijawahi kunitokea.
Really?
Yes.
Una photographer wako wewe mwenyewe ambaye unafanya naye kazi?
Yeah, no.
Okay.
Yeah.
Ambaye like all the time unakuwepo naye kwenye events zako and stuff like that.
Yes.
Katika kazi zako zote hizi za fashion, model and stuff like that, ni kazi zipi ambazo unajivunia sana?
Kazi zinazokuja.
Kazi zinazokuja.
Yes.
Hizo ambazo ndio utakuwa una nani yako hiyo. Una hiyo bidhaa zako ambazo utakuja kuzitambulisha hapo and stuff like that.
Yes.
Okay. Katika akaunti yako ya Instagram nimeona ina followers wengi, umefollow watu wachache na nini na nini. Ni watu gani ambao unawafollow kwenye Instagram? Ni watu wa aina gani sana?
Okay, most of the time ni like wanaoni inspire and family and very close friends.
Very close friends.
Yeah.
Okay. Pesa zako unatumia zaidi katika nini? Vitu gani ambavyo pesa zako unatumia sana?
Na save kwa sasa hivi na save.
Una save sana, unafanya savings, yeah?
Yeah.
Okay, I like that. Vitu gani au tabia gani ambazo hupendi kwa mwanaume?
Mwanaume kujisikia insecurity, yani akiwa ana panic mapema, yani anajishtukia, yes.
Anajishtukia. Okay. Hiyo inakuka, hiyo unakuwa upende.
Yeah, spend kwa sababu ishanitokea sana, kwa hiyo
Sasa lakini wewe mwenyewe ndio unawafanya unakuwa insecure. Okay, kitu gani ambacho hupendi? Generally kitu ambacho like ukizimiki.
watu wenye wivu, like wivu, yes.
Watu wenye wivu. Okay. Especially wavulana.
Sio wivu wa mapenzi, wivu wa maendeleo labda.
Ah, kuna wana wanakumind sana eh?
No, yani ni kitu nachokichukia.
Okay.
Yes.
Isha kutokea situation like kama hivi sasa hivi wewe unavyosogea una nini, kuna watu kama wana kutamani au wanaanza kusema vibaya kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu fulani.
Yeah, inatokea.
Okay. Sawa. Unaishi mwenyewe, unaishi na wazazi? Kwa hapa Dar es Salaam umeniambia wazazi ni nani? Ni Arusha, lakini hapa Dar es Salaam pia unaweza kuona ndugu. Unaishi mwenyewe au unaishi nyumbani au unaishi na jamaa?
Okay, nilikuwa naishi na mama, lakini sasa hivi naishi mwenyewe.
Aha.
Yeah.
Na life ikoje?
Kwanza nimeanza kuishi mwenyewe this week.
Okay. Hey, wiki exclusive right here.
Yeah.
Mama ni wapi hapa?
Mama akaa Upanga.
Okay.
Yes.
Kwa nini sasa umemove ndani ya wiki hii?
Naona nianze maisha ya kukaa mwenyewe afu nione nita experience vipi kwa sababu sijawahi kukaa mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Unampenda sana msanii gani wa kiume Bongo?
Bongo, Diamond.
Diamond.
Yeah.
Na ikitokea kama ingetokea kama tusichukuliwe tusinukuliwe vibaya hapa. Kama yeye angekuwa yuko na baby mama kule na nini na nini, barida tu eh?
Hapana.
Eh?
No, nampenda tu kazi zake lakini simpendi yeah.
Kwa mambo mengine eh? Okay, so Sanchi, right about now tunaenda kwenye maswali ya yes no, then kwenye chagua moja, alafu utakuja kubonyeza ngoma ya mwisho, sawa?
Okay. All right.
Yes or no, ndio au hapana. Una mtoto?
Hapana.
Unatamani kuwa na mtoto?
Ndio.
Unatamani kuolewa?
Ndio.
Una boyfriend?
Hapana.
Uliwahi kudate na IDRIS SULTAN?
Hapana.
Okay. Zigo lako ni la kweli?
Ndio.
Utakuja kuigiza filamu?
Hapana.
Ulishawahi kuachwa?
Hapana.
Ulishawahi kuacha?
Ndio.
Unapenda kuhongwa?
Hapana.
Huwezi kuwa na mtu kama hatoi kitu?
Ndio.
Ushawahi kulala na mtu ambaye anakoroma?
Ndio.
Ushawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Ndio.
Okay, right about now ni chagua moja ya.
Okay.
Kati ya Wizkid na Davido unamkubali nani sana?
Davido.
Kati ya Diamond na Alikiba unamuelewa nani sana?
Diamond.
Kati ya Rihanna na Beyonce unampenda nani sana?
Beyonce.
Kati ya Yanga na Simba unashabikia timu gani?
Yanga.
Kati ya wali na ugali unapenda chakula gani?
Wali.
Kati ya chips za mayai na chips za miogo unapenda zipi?
Mayai.
Kati ya samaki na kuku unapenda nini?
Samaki.
Kati ya mchana na usiku unapenda muda gani?
Usiku.
Ah, ili swali moja la kichokozi sana hapa hili.
Lipi?
Ili swali moja la kichokozi sana hili. Ukisikia neno dokta unaelewa nini?
Hospitali.
Hospitali.
Yes.
Na ukisikia chizi kidogo unaelewa nini?
Chizi.
Kidogo unaelewa nini?
Mtu ambaye labda ana kichaa.
Na ukisikia mpishi wa muziki unaelewa nini?
Producer.
Producer. Ni kweli wewe na Marco Chali mlikuwa mpo kwenye relationship?
Yes.
Okay. Kwa nini mlitemana?
Itokea tu.
Okay. Bado huwa una miss nini?
Hapana.
Okay. So right about now unaenda kubonyeza ngoma gani na kwa nini, then tuje ku sign out.
Okay. Nandy.
Nandy.
Yes.
Ngoma gani ya Nandy?
Wasikudanganye.
Wasikudanganya ya Nandy.
Yeah.
Okay, kabla tujasikia ngoma ya Nandy, chochote kile ambacho ungependa kushare?
Mi nashukuru kwa hapa.
Yeah.
And nimefurahi nimevaa sawa na logo purple.
Papo, yes. Rangi ya kinyama.
Yes.
Yeah.
And nawapa hongera kwa miaka 10 and 18.
Na 8. Yeah.
Yes.
Asante sana.
And yeah, nafurahi.
That's it. Sasa hizo brand zako zikija for the first time inabidi uje kuziintroduce hapa kwa sababu ndio show kubwa ya burudani, au sio?
Yes, nitakuja. Yes.
Na sasa hivi utaenda wapi tena? Utaenda South Africa, utaenda China, utaenda wapi?
Naenda Dubai next week.
Unaenda Dubai next week.
Yeah.
Okay. Utakaa muda gani huko?
Kama one week hivi.
Kama one week, afu utarudi tena Bongo.
Yes.
Na ukirudi utakuja na namba mpya.
Hapana, sibadilishi tena.
Ubadilishi tena eh?
Uh-uh.
Kuna list yako ya blacklist, kuna washikaji kama una blacklist sana. Anyways, imekuwa poa kuwa na wewe hapa, au sio? You look good, you look amazing.
Asante, mi pia.
Nimependa ambavyo umeendana na rangi ya purple ya Times FM.
You too.
So boys and girls, ladies and gentlemen, Sanchi World, SANCHOKA, kisha bonyeza ngoma tano na zikubali na mastori kibao.
Mi pia.
Au sio? Shout out to everybody ambaye amesikiliza kuanzia time ya saa 8 mpaka time hii.
The playlist.